Promover TV, a home of testimonies.
Bwana asifiwe kanisa. Basi muda huu ni wakati sasa wa kumleta mgeni rasmi kwa kipindi hiki. Ni kipindi chake sasa aweze kusema pamoja na sisi. Ni muda mwafaka kabisa. Lakini niombe, kesho ni siku ya funga funga kwa semina. Jumapili tutakuwa na ibada, baadaye kuahirisha semina yetu. Kwa hiyo kesho kila mmoja ni muombe kabisa kwamba tunaanza saa 8:30. Kwaya ambazo zitakuwepo kesho naomba ziwahi, ili tuwape wawe na muda mzuri wa kuimba nyimbo mbili mbili au nyimbo tatu. Kama wakiwahi watapata nafasi nzuri ya kusifu, ya kuimba, ili kusudi tuwe na nafasi nzuri sasa ya kuweza kuagana. Maana kesho ni wanasema kwamba tonge la mwisho linakomba mboga, tunakomba mboga zote. Kwa hiyo kesho naomba tuwahi, washiriki wote tuwahi kesho, maana ni siku maalum kabisa, mtumishi anaenda kuhitimisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nikuombe sasa, Manase, mlete mgeni wetu rasmi sasa kwa ajili ya neno. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Salimie mwenzio, mwambie karibu sana. Leo ni siku njema tena. Haleluya, haleluya. Wangapi walipokea karama jana? Na zikatende kazi kwa nguvu kubwa kabisa na kwa upya. Haleluya. Leo Mungu atatufanyia tena sawa sawa na maombi yetu, sawa sawa na imani zetu, sawa sawa na uhitaji wetu. Kuna watu mna shida ya kupata nyumba, amini unaenda kupata nyumba. Kuna watu ni wagonjwa, amini uponyaji. Mambo mengi sana atatutendea. Siwezi kusema yote hapa, mtasema huyu ni kama mpiga ramli. Hapana, wewe amini tu. Nina maswali hapa kabla tujaendelea. Mtumishi ameuliza maswali matatu juu ya karama za Roho Mtakatifu, somo la jana. Jinsi gani Mkristo anaweza jua karama yake na isilete shida, mfano kuitwa nabii wa uongo? Kujua karama yako ni rahisi sana. Cha kwanza ni pale Mungu anakusemesha kupitia ndoto, kupitia maono. Ya pili ni pale watu wanapokuambia una hiyo karama. Na ya tatu ni pale unapoitumia ile karama inaleta matokeo. Kwa mfano, watu wanapokuambia una karama ya kuimba, na nizungumza jana uimbaji gani? Kama ni uimbaji wa nyimbo za ushindi au za shangwe au nyimbo za kuabudu au za sifa au za kuburudisha na namna yoyote, basi kubali kwamba watu wameona nina hiyo neema. Jina la Bwana libarikiwe. Mwambie jirani yako, changamka, tuko mwisho mwisho. Lakini cha pili, unahitaji kupata mafundisho. Tutakaporudi tena tutakuja na mafundisho mengine. Nimeona mnaimba vizuri hapa. Tutakuja na fundisho la namna ya kuimba. Mwe mnaimba mpaka wagonjwa Kizazi kipya hakiziamini. Kwa hiyo na Tanzania tunaenda kuinuka kwa uimbaji. Hata usipoelewa, mimi naelewa. Tuna mtumishi Recho, wale mnaomjua Recho wa Njombe, sasa hivi amekuwa wa kusimuliwa kule Kenya, Kenya yote. Aliimba tu ule wimbo ona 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 Bwana alichofanya, tulichokingoja kimetimia, ona Bwana. Wanaimba mpaka Ulaya sasa, wanaimba mpaka Amerika. Lakini alipitia mafunzo akaelewa, na akiimba anaimba kwa kumaanisha. Nadhani juma ngapi? Jumatatu anaelekea Kenya, yeye na mume wake wamelipiwa kila kitu. Wamelipiwa usafiri wa kwenda, kulala hoteli na kurejea. Na hoteli za kule kwa daraja yao haipungui 100,000 kwa siku, 100,000 ya Tanzania, 5,000 ya Kenya. Lakini wameambiwa tunawalipia kwa uimbaji huu. Na tulialikwa, mliokuwepo Singida, walisema twende kongamano kubwa lile la watu milioni 4 mpaka milioni 6, alafu tutapewa nafasi tuimbe. Sio muujiza huo? Pale nchi, yani nchi zote wanakuwepo watu wakubwa wamejazana pale. Tanzania tutainuka kwa kuimba. Ana kama nyinyi ni Wasukuma, Wasukuma ni waimbaji. Wanyiramba, Wanyangoje, Wabena, Wanyaturu, hata na Wachaga. Kila mtu Tanzania ni mwimbaji. Tunaenda kuinuka. Mimi nikipata mialiko, nina mwaliko mmoja Kisumu, nitaangalia nani anaweza kwenda kuimba mpaka wale watu wapone. Alafu utakuwa tayari. Si tumezungumza karama jana? Ndio umejulikana hiyo. Na ukishajulikana tusijuane. Na wewe piga mbio na mraba wako. Haleluya. Swali la pili, kwa nini watu wanaogopa karama zao wakati mwingine? Ili cha kwanza ni kukosa ufahamu, kukosa mafundisho. Karama, kwa nini nimeitwa hapa? Ni karama yangu. Mimi nilikuwa mhubiri. Wakati nakutana na Naftali, nilikuwa nahubiri dakika 5 tu. Kanisa lote limejaa roho, mpaka wauza mapera nje, mpaka wauza mandazi, wauza miwa. Dakika ngapi? Siku hizi mimi ni mwalimu. Ni mwalimu. Si jinsi miaka inavyoenda, Bwana anakubadilishia. Nikichemka hapa na hizi ndevu, si watu watakimbia. Kwa siku hizi ni mwalimu. Na nimeipenda hiyo karama, ingawa namuomba Mungu anirudishie ile ya kuhubiri. Kwa sababu kuhubiri ni dakika 5 tu 10 umemaliza kazi. Lakini hii tunaenda mpaka masaa. Kuna wakati nafundisha masaa 6. Wakati naanza kufundisha nilikuwa nafundisha kutwa nzima usiku kucha. Sasa uelewe ni ngumu sana, kwa sababu kama sio neema ya Mungu hapo katikati lazima utashindwa, utapotoka. Lakini unafundisha mwanzo mwisho na yote yanalingana, hakuna mahali yatapishana. Kwa hiyo hao wanaoogopa ni kutokufahamu. Huyu dada hapa tumemjuaje? Hebu simama, simama, samahani kidogo. Huyu tumemjuaje? Ana sifa gani hapa kanisani? Anacheza wakati wa kuimba? Sana maanisha? Anaminyaminya macho kwamba vyovyote itakavyoenda. Hamna. Anajituma. Hata waliokuja leo wameshamjua. Au mnasemaje? Anaimba. Na wewe tunakujua kwa karama yako. Wengine mnapika vizuri, ndio hiyo hiyo.
Watu ndio hiyo hiyo. Mzee hapa tunajua una karama yako, ndio hiyo hiyo. Mtu wa Mbeya yule naye hajaamua sasa. Mbeya ni waimbaji ni kweli, ila hajaamua. Lakini kwa vile yuko kiti cha mbele, mtamsikia siku sio nyingi. Kwa hiyo msiogope karama. Karama ni heshima. Tunainuka kwa karama. Na nikupe siri, hakuna watu wanainukaga kwa kundi. Soma Biblia, hakuna kundi liliwahi kuinuka. Anainukaga mtu kwa karama yake. Na wewe karama yako ikakutangaza. Karama yako ikakupe maisha. Karama yako ikupe kibali. Karama yako ikakufanikishe. Mwisho, namna gani ya kuchochea karama zetu? Nilisema jana, kuchochea karama, anza kuifanyia kazi. Kama una karama ya uponyaji, zunguka zunguka, tafuta wagonjwa. Tafuta nini? Ushuhuda wa askofu mmoja wa Nigeria, alikuwa anaitwa Benson Idahosa. Aliamini katika miujiza. Sasa akawa anazunguka anauliza kila nyumba. Utauona kwenye mtandao, anauliza kuna mtu yote amekufa hapa ili nimfufue? Anaambiwa hamna. Anaenda mtaa mwingine, kuna mahali popote mtu amekufa nimfufue? Hamna. Kwa nini? Karama ilikuwa inawaka. Anasema siku moja akafika mahali akasema yupo. Akaanza kuomba ili afufuke, hakufufuka. Akaanza kulia, Mungu mbona hajafufuka? Akaambiwa umekosea kanuni, usimwombee, muamuru ainuke. Akajipanga, sema anaitwa nani fulani, inuka. Akainuka. Huyu mtu amekuwa mtu mkubwa duniani. Kama mnamuona mtu anaitwa Benny Hinn, Benny Hinn, si mnamuona kwenye ma TV huko? Aliwekewa mikono na huyu Mnigeria Benson Idahosa. Alihubiri dunia nzima. Na mimi natamani nibebe upako wake. Hata ukinionea wivu nitaubeba tu, na mimi nikahubiri dunia nzima. Kuwa Mwafrika sio kukosa akili. Ni mahali tu tumezaliwa, jua liko zuri, tunalipata asubuhi mpaka jioni, na wale nao walizaliwa kule hawaoni jua. Kila mmoja na sehemu yake. Kwa hiyo kuwahubiri wazungu ni neema ya Mungu, na wao walipata neema kuja kutuhubiri. Ni saa ya Waafrika kwenda kuhubiri wazungu. Jina la Bwana libarikiwe. Niishie hapo, twende somo la leo. Sitakuwa na muda mwingi wa kufundisha, nitaongea alafu takwenda kwenye vitendo. Leo ambao ni waoga, pokeeni roho ya ujasiri. Leo ambao sio watii, pokeeni roho ya utii. Na wale ambao hamwezi kuwa na Ukristo wa matendo, leo muingie kuwa watendaji wa neno. Mbona hapo amini imeshuka? Lazima uwe mtendaji wa neno. Sasa mzee aliyeshuhudia ni kama amemaliza mahubiri yangu, muda tu wa kutosha, amemaliza. Alichokisema ndio ninachokisema hapa. Alisimama na imani akamuona Mungu, na amesema tuishi sawasawa na Mungu anavyotaka. Haleluya. Mimi kuwa mhubiri na kufanya miujiza, kama siishi sawasawa na neno la Mungu ni bure. Kinachothaminiwa na Mungu ni neno lake na ahadi zake. Anasema ameikuza ahadi yake kuliko neno lake. Lazima watu wajue, lazima tufanye na tuishi vile Mungu anataka. Andika somo letu, Ukristo wa matendo. Ukristo wa matendo ni Ukristo wa kumuiga Yesu na kuishi kwa matendo, kulitendea kazi neno la Mungu. Tutaanza na waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 Zake. Yeye asemaye nimemjua wala hazishiki amri zake ni mwongo, wala kweli haimo ndani yake. Lakini yeye alishikaye neno lake, katika huyo upendo wa Mungu umekamilika kweli kweli. Katika hili twajua ya kuwa tumo ndani yake. Yeye asemaye ya kuwa anakaa ndani yake, imempasa kuenenda mwenyewe vile vile kama yeye alivyoenenda. Tumwombe Mungu. Mwaminifu na wa haki, nasimama nilinene neno lako. Asante kwa Ukristo wenye matendo. Nauliza ile neema ya utii, nauliza ile neema ya ujasiri, nauliza ile neema ya utendaji iwe juu ya watu hawa siku ya leo, wakaishi maisha ya kufanikiwa, maisha ya Ukristo wenye matendo. Maana umesema imani bila matendo imekufa. Kwa hiyo neno hili Bwana wakalisikia, wakaliamini na wakalitendee kazi, wakaanza kutenda, na wao ukawatendea sawasawa na ahadi zako, sawasawa na neno lako, na jina lako likapate kutukuzwa. Angalia wenye shida mahali hapa, angalia uliosema wameshindwa kupata makazi ya kudumu, ukawasaidie wakajenge nyumba, wasaidie wale ambao Bwana hawana mitaji, wasaidie wanaotaka kukujua wapate kukujua, wasaidie wanaotaka kukuabudu katika roho na kweli wapate kuabudu katika roho na kweli. Kila mmoja sawasawa na mahitaji yake, ukahusike nayo mwanzo hata mwisho. Anza pamoja nasi ukamalize pamoja nasi, katika jina la Yesu nimeomba nikiamini, na tuseme amina. Neno la Mungu linasema kwamba tunajua tumemjua yeye ikiwa tunashika amri zake. Mtu akisema nimeokoka, mtu akisema ni Mkristo, wakati hashiki amri zake, huyo ni mwongo. Eneo hili ndilo ambalo kanisa limeshindwa kufikia. Ibadani wanaenda, sadaka wanatoa, kuimba wanaimba, Biblia wanabeba, kila kitu wanafanya, michango wanatoa, machangizo yote, kikumi wanatoa, lakini wengi wameshindwa kutii neno la Mungu. Mtu anayetii anaonekana wa kizamani, lakini nataka nikwambie, watu wengi maisha yao wameyaharibu kwa kutokulijua neno. Unakuta watu wanaenda kuzini alafu wanajificha. Mtu anaenda kuzini halafu anajificha ni mjinga kuliko wajinga wote, kwa sababu ukishazini, Biblia inasema ni sawa na mtu umechukua makaa ya mawe, ya makaa ya moto, umeweka wapi? Sasa unaenda kuchukua makaa ya moto uweke kifuani, unajificha tena, sukayabebe ufe. Maisha ya watu wengi yameharibiwa na nini? Kukosa ufahamu. Kukosa ufahamu kunawapeleka kwenye kukosa utii. Wanafanya dhambi wakidhani wanamficha Mungu. Mungu hafichwi. Mungu alishaandika, amelaaniwa alalaye na mke wa mtu. Akamaliza na akasema watu wote waseme amina. Nataka mtu anielewe. Wewe unapochukua mke wa mtu, na hasa vijana, afadhali wewe mzee ukafe vibaya kwa sababu umeishi sana. Kijana atakuwa na maisha mabaya akichukua mke wa mtu, mume wa mtu, maana ameingia mwenyewe kwenye laana. Kwa vile hamtapenda niongelee hapo, ngoja niende sehemu nyingine. Hayo hawatayapenda, lakini ukweli uko pale pale.
Amen. Amen.
Biblia inaniambia kwenye Mwanzo sura 20 kuanzia mstari wa 3, Abimeleki anamchukua Sarai mkewe Ibrahimu, na kabla hajalala naye Mungu akamtokea kwenye ndoto. Mwanzo 23, hebu soma hapo. Alimwambiaje?
Lakini Mungu akamjia Abimeleki katika ndoto ya usiku,
Akamjia ndotoni usiku, akamwambia hivi,
akamwambia, umekuwa mfu wewe kwa sababu ya mwanamke huyu uliyemchukua,
wewe umekufa, umetengana na mimi na mambo yako yamekufa, laana imekuwa maisha yako kwa sababu umechukua mke wa mtu.
maana ni mkewe mtu.
Mstari wa 6,
Mstari wa 6, Mungu akamwambia katika ndoto,
akajitetea, Mungu sijalala naye. Bado Mungu anarudi kwenye ndoto,
nami nimejua ya kwamba kwa ukamilifu wa moyo wako umefanya hivi,
Hajalala naye lakini amemchukua, amekuwa mfu.
nami nikakuzuia usinitendee dhambi.
Nikakuzuia usinitende dhambi,
Kwa hiyo sikukuacha umguse.
sikukuacha umguse kwa sababu utaharibikiwa. Sasa usikae, nenda 16,
Mstari ule wa 16,
nenda hiyo mstari ya mwisho kama mitatu, 16, 17 hapo.
16, 17 na 18. 16, naye akamwambia Sara, tazama, nimempa ndugu yako fedha 1000, itakuwa kifunika macho kwako mbele ya wote walio pamoja nawe, nawe utakuwa na haki mbele ya watu wote.
Endelea.
Mstari wa 17, Ibrahimu akamwomba Mungu, Mungu akamponya Abimeleki na mkewe.
Hapo hapo kwanza. Ibrahimu si ndiye aliyenyang'anywa mke? Kumbe aliponyang'anywa Abimeleki alilaaniwa, yeye na mke wake na wafanyakazi na watumishi na wageni. Kwa hiyo Ibrahimu anaporudishiwa mke akamwombea nani? Abimeleki. Mungu akafanyaje? Akamponya. 17 hiyo.
Mstari wa 7, Ibrahimu akamwomba Mungu, Mungu akamponya Abimeleki na mkewe,
Mungu akamponya Abimeleki kutoka kwenye lile swala la ufu. Wewe umekuwa mfu kwa sababu umechukua mke wa mtu.
akamponya na mkewe na wajakazi wake, nao wakazaa wana.
Wakaanza kuzaa. Endelea.
Mstari wa 18, maana Bwana alikuwa ameyafunga matumbo ya watu wa nyumbani mwa Abimeleki wasizae
Kwa nini walifungwa wasizae?
kwa ajili ya Sara mkewe Ibrahimu.
Kwa sababu alichukua mke wa mtu, akaleta laana kwenye nini? Kwenye familia. Najua maneno haya kwa mtu anayechepuka hata yapenda,
Amen.
ila mimi nikwambie, ukitaka kuchepuka, chepuka hadharani, maana unaenda kujihukumu
Amina.
na hukumu yake ni ya maisha.
Amen.
Kwa nini vijana wanakufa mapema? Shida ni hizo, utii. Ili tujue sisi ni Wakristo, shika neno,
Amen.
tii neno, liishi neno.
Amina. Amen.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Haya siku hizi hayasemwi kwenye makanisa, maana wachungaji ukisema washirika wanakimbia. Tunakoenda tutayasema mkutanoni,
Amen.
na tutaanza mwaka ujao. Kwenye hii njaa inayokuja wataokoka usiowatarajia.
Amina.
Ndugu, inakuja njaa. Nyie mnajua niliwatumia mpaka message.
Kabisa.
Siku ile ya machafuko Tanzania tarehe 29, tarehe 30 nikaambiwa toka nje, nenda ukaone hayo machafuko. Alafu usiku ndugu akaniambia hilo ni dogo, litaleta pigo la njaa. Na niliona wamama wengi hasa wenye watoto walikuwa wanakatika. Sasa mimi niliona njaa mwaka 74, 1974 niliiona. Njaa ni mbaya ndugu. Njaa ni mbaya. Hapa wengi ni kizazi kipya, hamjui habari ya njaa. Mtu anakufa unamuona. Mama yetu alikuwa anatufundisha, akija mgeni msimpe chakula. Siku moja tukamuuliza, kwa nini tusimpe na tunacho? Akasema kulikuwa na mzee mmoja amekuja amekaa nje ya nyumba yetu, akasema mnamuona huyu, mkimpa chakula tu anakufa, kwa sababu hajala kama siku 4. Ukimpa chakula hata kila kwa nguvu kinaenda kumuua. Sijui kama ulikuwepo miaka ile, mtu anatembea magoti amekataa. Njaa hii, njaa itakuwa kubwa Kenya, Tanzania, Uganda, Msumbiji, kila mahali. Maana Mungu anakuja Afrika na anakuja kutikisa. Sio habari nzuri, lakini taarifa kama hii tukiifanyia kazi, uwezekano kabisa wa Mungu kuiondoa upo.
Amen.
Mungu akisema kitu na mkasimama na Mungu, lazima akiondoe.
Amen.
Wakati Mungu amesema anawaua wana wa Israeli, Musa alisemaje? Naomba usiwaue, watu watasema umeshindwa kuwafikisha nchi ya ahadi. Mungu aliwaua? Aliwaacha. Na sisi hata kama amesema njaa, na mmemsikia na waziri mkuu amesema njaa, watu watanyosha maelezo, haitakuwa unavyofikiri. Tutakula ile Yanga tuliyokula mwaka 74, chakula cha nguruwe ilikuwa inatoka funza, ilikuwa chungu, hapakuwa na ujanja kuanzia mkubwa mpaka mdogo. Lakini neema ya Bwana ingalipo kwa wale watakaoishi maisha ya utakatifu. Biblia inasema tangu nikiwa kijana mpaka sasa ni mzee, sijaona mwenye haki ameachwa, wala mtoto wake akiombaomba chakula. Kwa hiyo tukisimama na Mungu, njaa itapita pembeni. Sema amina. Kwa hiyo tuko hiyo waraka wa kwanza Yohana sura ya 2, mtu akisema anamjua Mungu lazima alishike neno lake. Mstari wa 4, yeye asemaye nimemjua wala hazishiki amri zake ni mwongo, wala ukweli wa neno haumo ndani yake. Kwa hiyo haya nakwambia ili tupambane kulishika neno la Mungu.
Amen.
Kulishika neno la Mungu si kitu rahisi.
Amina.
Kutukana ukavumilia, unafikiri ni mchezo? Ni rahisi?
Sio rahisi.
Unatukana alafu unavumilia, usiseme chochote, ni rahisi?
Sio rahisi.
Lakini kwa kushindana katika nafsi, katika roho, tutashinda.
Amen.
Kingine anasema mstari wa 5, lakini yeye alishikae neno lake, katika huyo upendo wa Mungu umekamilika kweli kweli. Katika hili twajua ya kuwa tumo ndani yake, ikiwa tumelishika neno lake.
Amen.
Mstari wa 6, yeye asemaye ya kuwa anakaa ndani yake, imempasa kuenenda mwenyewe kama Yesu alivyoenenda.
Amen.
Nisaidie kumuuliza jirani yako, sije kawa watu wamesinzia. Nisaidie kumuuliza, unatembea kama Yesu? Unaishi kama Yesu? Wacha nikupe mfano rahisi. Wakati mchungaji ameleta taarifa, nisikilize vizuri ili uelewe. Unajua unaweza ukafundisha na mtu asielewe. Mchungaji ameleta taarifa, anatembelea nyumbani kwako. Sawa?
Amen.
Ye mnaocheza hapo sikilizeni. Mimi nina neema, hata kama nimetazama huku nitaambiwa kuna mtu anacheza huko. Wakati mchungaji amesema atatembelea nyumbani kwako, nyumba yako tunaijua, sebule tunaijua, na ile meza tunaijua, na vilivyopo tunavijua.
Je, utaacha palivyo kwa sababu mchungaji akija hataona tatizo? Au utaanza kutoa baadhi ya vitu na kuvificha ili uweke kitabu cha nyimbo na cha tenzi? Nafikiri unaanza kunielewa.
Amina.
Hilo tabasamu maana yake umeanza kufanya. Ndio hiyo anasema anayesema yuko ndani yake aenende kama yeye alivyoenenda.
Amen.
Ikiwa mchungaji atakuja, vipindi vya TV unavyoangaliaga vitaendelea vile vile au vitabadilika? Unaenda Upendo TV. Siku zingine unaangaliaga TV gani? Hiyo inatosha kukwambia ya kwamba wewe hata akija Yesu leo hakuchukui. Maana yake una mengi ambayo wewe mwenyewe yanakusuta.
Amina.
Unajua mchungaji, jitahidi usiwe unaenda kwa kushitukiza. Watu watateseka. Cha kwanza walivyovaa. Au unasemaje?
Amen.
Si ni kweli? Unatamani ujifiche na utajificha wapi? Kashafika. Lakini cha pili, yanayoendelea pale, hata maneno unayoyasema. Akija mchungaji unaacha kuyasema. Akitoka sasa, huo ni Ukristo? Ni usanii. Muulize jirani yako, wewe ni mmoja kati ya wasanii? Atasema hapana. Ukweli ni huo.
Amen.
Sasa tunahitaji kulishika neno. Yohana sura ya 8:55, Yesu ni kielelezo chetu katika kulishika neno. Nisaidie kusoma Yohana 8:55 kama umefika. Aliyefika soma.
Yohana 8 mstari wa 5.
55.
Mstari wa 50.
Soma uliyefika.
Wala ninyi hamkumjua, lakini mimi namjua.
Mimi namjua baba yangu au Mungu.
Nikisema ya kwamba simjui, nitakuwa mwongo kama ninyi. Lakini namjua na neno lake nalishika.
Yesu anasema namjua baba yangu, namjua Mungu wangu, na neno lake nalishika. Na wewe mjue na neno lake ulishike. Haleluya. Wacha nikupe mtihani mwingine. Twende Mathayo 5. Mathayo 5, alafu jipe maksi wewe mwenyewe. 11 mpaka 12. Tuone nani atapata 100.
Mathayo 11.
Mathayo 5:11, 12.
Mathayo 5:11.
Soma hapo.
Neno la Mungu linasema, heri ninyi watakapowashutumu na kuwaudhi na kuwanenea kila neno baya kwa uongo kwa ajili yangu.
Ndio.
Furahini na kushangilia, kwa kuwa thawabu yenu ni kubwa mbinguni, kwa maana ndivyo walivyowaudhi manabii waliokuwa kabla yenu.
Asante. Wewe hujasikia. Ngoja nikufafanulie sasa. Anasema hivi, ni baraka ninyi wakiwaudhi na kuwazomea na kuwazushia na kuwanenea mabaya kwa ajili ya imani yenu. Ni baraka. Sawa? Wewe hujapitia hayo? Umepitia. Ni baraka. Sasa anasemaje? Furahi. Cha pili, shangilia. Wewe siku amekuzushia. Mwingine uliitwa Freemason, mwingine mchawi, mwingine hivi na hivi. Siku amekuinukia. Aliyefurahi na kushangilia akafanya na sherehe, jipe maksi 100. Ndio ujipe sasa. Nina uhakika hatutapata hata wimbo. Wote walikasirika. Mpo hampo? Siku umenenwa vibaya, ulifurahi? Ulishangilia? Ulirukaruka ukajipongeza na soda? Ulifanyaje?
Ulikasirika, ulikwazika, ulichukia, ulinuna, na siku hata kuomba ulishindwa, kuimba ulisusa. Swali, wewe ni Mkristo? Kama ni Mkristo, neno linasemaje? Furahi. Umejipa maksi ngapi? Sufuri. Si sufuri. Kwa nini watu wananuna? Sio Wakristo wa matendo. Kwa watu ukimwambia angalia lina sura mbaya, mtu anakasirika. Kuna mwenye sura mbaya? Kuna mwenye sura mbaya? Mungu aliumba sura mbaya? Mtu anafika mahali anaambiwa angalia halina kichwa. Unakasirika. Wewe ulicho nacho hivi nini? Sio kitu. Halina akili kabisa, unakasirika. Ungekuwa una akili ungevaa nguo leo? Ungevaa? Sasa kwa nini unakasirika? Hujui Biblia. Mwisho watu utaambiwa angalia linarudi badala ya kwenda. Utakasirika na hivyo. Shetani anakuchezea. Neno limesimama pale pale, wakikuzushia furaha.
Amen.
Hata wewe ukisema huyo mzee mwenye kipara na furahi. Kwanza kipara ni heshima.
Amina.
Kipara ni elimu.
Amen.
Kipara ni hekima. Au unasema nywele nyeupe? Sisi zimetoka kwenye Biblia.
Kabisa.
Sio heshima. Sasa mtu anaambiwa kidogo lile lihubiri lina kipara, eti anakasirika. Unakasirika nini? Kwanza kama una kipara, hata kama hujasoma, unaonekana umesoma.
Amen.
Kwani ni uongo? Wakiitwa maprofesa na mimi nikahudhuria pale, watanirudisha? Wewe ukienda si unaulizwa, oh, profesa uliupata mwaka gani? Wakikuzushia, mwambie jirani yako acha kununa nuna. Furahi wakati wa majaribu. Binti ametushuhudia alikataliwa. Hebu fikiri, unakataliwa mpaka kwenda kuimba kwaya. Kuna kununa hapo? Yaani hata kuimba kwaya unaambiwa umechanganyikiwa. Na ni watumishi. Hawataki aimbe hata nini? Sasa hapo si ukacheke tu. Cheka sana siku hiyo useme kabisa, sio wazazi, nimemuona shetani leo. Haleluya! Na siri ya furaha, hautakaa uanguke hata siku hii. Wote wanaoanguka, na maana kuanguka ndani, Uchungu, maumivu, majeraha, makwazo. Ukishayapata hayo yanaanza kuita vidonda vya tumbo, njoo inasogea. Kukosa usingizi, njoo. Nasema ni pressure, njoo. Pressure akiingia na kisukari anamuita kisukari, njoo, tumepata nyumba. Kuchanganyikiwa, njoo. Kutembea unaongea peke yako, njoo. Mwisho wa hiyo ni kukasirika kila kitu.
Amen.
Aliyeumizwa hivyo hata saizi ananikasirikia. Ni kweli. Hata walioimba kawakasirikia. Yaani kila kitu kwake kosa. Ukinenepa fisadi. Ukikonda tayari. Kila kitu anajibu. Kwa nini? Ameumizwa. Ndio wale wanalala na hesabu mabati. 1, 2, 3. Mtu akiumizwa hivyo, hata ukimpikia chakula, hata kama ni mume wako, kwanza usiende kumwamsha, unaweza ukapigwa kofi. Tuma watoto. Wakienda kumwambia baba chakula tayari, anasema mniache. Mimi na mambo yangu.
Amen.
Sasa wewe unafikiria anawaza kutengeneza helikopta Furaha.
Amen.
Ukisikia mtu moyo umetanuka, hakuna kitu kama hicho. Ndio maana naulizaga ugonjwa huko kwenu. Kutanuka kwa moyo na misuli kulegea, sehemu kuu ni mtu amepita kwenye mawazo magumu sana, yakatesa moyo wake, akapoteza mwelekeo. Sasa tunafanyaje? Mpe kitu cha kumfanya afurahi.
Amen.
Basi
Amina.
mchana sana, wakati wa jua, mnunulie tikiti lile tamu sana, mwambie hebu onja. Hana hela, mpe na kahela.
Amen.
Yaani mtengenezee mazingira mpaka afurahi. Alafu muulize unajisikiaje?
Amina.
Nasikia nafuu. Nafuu. Kwa nini?
Hey, hey.
Hata kama una shida hiyo, Yesu amekuja ili uwe na uzima. Pokeeni neema ya kukombolewa na kuponywa. Watu wengi wanaongeaga peke yao. Amekaa chumbani anaongea peke yake.
Hey, hey, hey.
Hivi ni kweli? Kweli kabisa. Amenifanyia hivi fulani. Sasa unafikiri wanaongea. Kumbe mimi nakufundisha kwa sababu niliwahi kupita hayo maisha. Nilipita kipindi hakuna hela nyumbani. Nilikuwa natembea nimeinama chini niokote hela. Sikuwahi kuokota hata senti 5. Mambo yakazidi kuwa magumu. Nikaanza kuongea peke yangu, sikufanikiwa. Siku moja Roho Mtakatifu akaniambia, mjinga wewe, soma maandiko kama hili tulilolisoma. Ukishutumiwa ni mwanamke umesingiziwa, mimba sio ya mume wako, unafanyaje? Furahi, shangilia, fanya sherehe.
Amen.
Fanya sherehe. Unapita watu wanakusomea, acha kubadilisha njia. Ukitaka kuwamaliza wale waliosema tumemmaliza, ukifika hilo eneo anza kutabasamu, anza kucheka, imba na nyimbo. Utasikia wanaulizana, imekuwaje tena? Mbona anaimba sasa? Amebadilika. Kwa sababu iko hivi, wabaya wako wanataka unune. Ukinuna wanapongezana. Sasa ili uwanyime hiyo, hata kama una matumizi, kazana kunenepa. Nenepa. Na kunenepa ni rahisi sana. Kama mboga yako ni maharage kila siku, badilisha imani. Uyaambie maharage kwangu sasa ni sawa na nyama, utanenepa. Ukianza kuyachukia ndio unakonda. Ukikonda unapoteza kichwani, unapoteza na moyoni.
Amen.
Wewe chukulia tu, siku mlisuguana nyumbani, kulikuwa na maombi? Kuna maombi? Hakuna maombi. Sasa usipoomba mwenye hasara ni nani? Wakikukaba usiku na ujue unakaa Magu, panaitwa Magu. Ukizubaa unabebwa. Hapa sio kama Mwanza. Sisi huko tunalala hata tusipoomba. Mashetani huko madogo madogo. Magu hapa. Magu. Au nyinyi wageni na Magu? Hapa sio pa mchezo hapa.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie.
Amina.
Kwa Ukristo wa kwenye neno ni Ukristo wa kutii. Mungu amesema nini?
Amen.
Mungu amesema samehe, na wewe fanyaje? Mungu amesema samehe usahau, na wewe samehe. Sio nimemsamehe lakini sitasahau. Huo sio Ukristo wa matendo. Twende sehemu nyingine. Ukristo unataka utii. Waebrania 5:9. Wokovu ni kwa wanaotii, sio kwa wanaosema natubu.
Iko hivi. Kwanza niwaambie, kati ya sehemu ambazo sioni ishara za miujiza ni hapa. Mahali walipochangamka, hatutumiagi nguvu kufanya kazi ya Mungu.
Amen.
Wewe ulikuwepo Kiringa. Mpaka kule tulikuta kanisa limetubu mwezi huu. Kila siku jioni wanaingia kwenye toba, uamsho unakuja, mtumishi wa Mungu anakuja. Unajua mchungaji, ilikuwa maajabu. Watu wanaponea kama kwenye guest kabla hawajafika. Akigusa tu amepona. Siku ya mwisho, labda kama umesahau, nguvu ilishuka. Waliokuwa ibadani, unajua wajanja wapo tu.
Amen.
Siku zote wajanja wapo.
Amen.
Ila sio walioshika hivi. Ukikuta mtu ameshika hivi, huyo amepigika. Walipoona nguvu imeshuka, wamepaki magari kama hapo, walitoka nje wakawasha magari. Kumbe wameenda hospitali moja inaitwa Mkwaranga, wakajaza wagonjwa waliovunjika miguu, waliopooza, wanalala kwenye magodoro. Na shangaa kanisa limejaa wagonjwa, wana mapop, wengine na yale machuma yananing'inia, watu wanaletwa kwenye magodoro. Hakuna haja ya kuombea. Akifika tu mtu anainuka na POP anaanza kukimbia. Ilikuwa ya ajabu. Mzee mmoja akaletwa kwenye godoro akainuka saa ile ile, alafu akasema mkanibatize. Sasa wanakobatizia ni karibu kilomita 5. Utaweza? Sema nitaweza. Walimpeleka. Kwa mara ya kwanza watu walikuja mkesha au kurudi nyumbani. Andikeni hiyo historia. Walijaa roho kanisani, walilala njiani, wengine kwenye mashamba ya kahawa, hawakufika nyumbani, wengine kwenye migomba. Haikuwa ya kawaida.
Amen.
Mungu alikuwa amefungulia. Nesi alikuwa hospitalini akashukiwa na roho, akaja analia, nimekuja kuokoka na mimi. Mchungaji akasema, na huyu nesi anaokoka leo huyu. Ghafla kikaja kikundi cha wavuta bangi kwenye karibu 20-30, wakavamia kanisa, wanalia. Mchungaji ananiambia, mtumishi njoo. Tulikuwa tumekaa kule mbele, nikamsogelea. Unaona wale wavuta bangi mbona wanalia sasa? Nikamwambia waulize. Akamwambia haya, mje mbele. Kwa nini mnalia? Wakasema tulikuwa tunavuta bangi kwenye vichaka, nguvu kubwa ikatushukia, tukaambiwa tuje tutubu, tumekuja kutubu. Hakuna mhubiri siku hiyo. Roho ameshuka, Roho anatembea. Na wewe mruhusu furaha ingie ndani yako, Bwana atakutendea mambo makuu. Mimi nafundisha hivi, siku ya majaribu imba, msifu Mungu wakati wa majaribu. Wewe ukianza kulia, shetani anafurahi, anasema nimeliweza. Ukitaka watu wowote wanaokutakia mabaya, ukitaka kuwaweza, onyesha hujashituka. Ukionyesha hujapata shida, wanasema achaneni naye huyu. Hata mapepo yanaonea walio ni wenyewe. Pepo hawezi kumfuata mtu aliyejiamini. Hakuna, anapita pembeni.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo siri moja, shika neno.
Amen.
Neno linasema ukishutumiwa. Mara ngapi mmeitwa manabii wa uongo? Maroho. Hamwitwi maroho? Hata mimi makanisani si wazushi. Wanaombaomba nini? Wanatuombea tufe. Lini uliombea wapi? Si uongo. Si uongo. Wengine Ukipigwa kofi la namna hiyo, furahi. Alafu asubuhi kanunue nyama. Si upike dagaa, nunua nyama siku hiyo. Kula, jipongeze, nimepigwa kofi kwa ajili ya Bwana. Alafu Bwana atasema sasa nitakuonyesha kwamba nipo. Haleluya, haleluya. Sisi tumepitia magumu ndugu. Niliwashuhudia jana. Nimefika pale mji wa huyu ndugu, naambia umefuata nini hapa? Sinawashuhudia mzee wa Kisabato akanitetea. Na semina ikaendelea. Baada ya hapo kanisa lao kawa wananiita kila mara. Leo nikikanyaga Maswa sitaitwa mtumishi, utasikia nabii. Kwa vile tu nilisema bwawa lenu litapasuka. Basi baada ya kukataliwa nikapata heshima, na sijawahi kumchukia mtu katika maisha yangu, na mimi sichukiagi mtu. Wewe nichukie unavyoweza, unitikisi. Sitatikisika eti nikuchukie. Mimi nitakupenda na kunichukia kwako. Hata nyie msioitika amina, mnatikisa tu vichwa. Sitawachukia. Maana kuna watu tangu ameingia haleluya haitiki. Tuseme amina kimya. Unafikiri huyu amekuja kuloga? Na yeye hatumchukii, kwa sababu kupitia kutuloga tunainuka tukiwa mashujaa. Haleluya! Nilifundisha wakati fulani Arusha. Mama mmoja hapa hamna anayemfahamu, alikuwa mke wa mtumishi, wanaishi maisha magumu. Nikawafundisha kumsifu Mungu kwa kukosa chakula. Nilikuwa na fellowship kubwa, imejaa chini, imejaa gorofani. Nikafundisha hilo somo. Huyu mama alikuwa analia. Na pale fellowship tulidhani yeye ni wa kiroho kuliko wote. Kumbe ni mwenye matatizo ya kukosa chakula kuliko wote. Siku aliporudi akakusanya watoto wake. Na watoto walikuwepo. Wakaanza kuimba. Yesu, na leo tena tutalala njaa kwa ajili yako, wanaimba. Tutalala tena njaa kwa ajili yako Yesu, wewe ni wa ajabu, Yesu ni mwema, nini? Waliimba. Maana niliwaambia wewe ufurahi tu ndio utaona muujiza. Hakuna muujiza kwa aliyenuna. Mimi siwezi kukupa hela yangu umenuna. Haiwezekani. Sinaitupa. Unampa mtu ambaye hata uso unasema nipe. Mtu aliyenuna hata uso unasema usinipe. Walisifu. Wakati wanasifu akasikia hodi. Da, da, da. Mama akamwambia watoto, endeleeni, ngoja nikafungue. Kufungua, ndugu yake wamepotezana muda mrefu. Akaingia. Sasa walikuwa na ishara. Yule mama alikuwa na ishara za kutuliza watoto. Alipoona ni mgeni akafanya ishara kule, wakatulia. Ameingia huyu mama ana mahotpot. Hapa anasema, mama fulani, nisamehe hatujaonana muda mrefu. Nimekaa nyumbani nimeshindwa. Moyo unanisukuma nije.
Amen.
Na nikaona nisije mikono mitupu.
Amen.
Nisamehe, nilitakiwa nikuletee ndizi. Lakini nimeona nilichopika na nyinyi ni wahesabu.
Amen.
Kwa hiyo nimeleta ndizi zilizopikwa. Usinielewe vibaya mama fulani. Akaniambia usipate shida, karibu sana.
Amen.
Anasema alipofungua alikuwa hajala nyama siku nyingi. Anasema nyama ni nyingi kuliko ndizi.
Amen.
Nyimbo zilianza. Na iwe iwe shangwe na iwe. Haleluya, haleluya. Huyo mama.
Mwisho ni kushindana. Petro wa kwanza 4:2 mpaka 4.
Neno la Bwana linasema, tangu sasa msiendelee kuishi katika tamaa za wanadamu,
Tangu sasa usiendelee kuishi katika tamaa za wanadamu,
bali katika mapenzi ya Mungu.
bali muishi katika mapenzi ya Mungu.
Wakati wenu uliobaki wa kukaa hapa duniani.
Wakati wenu uliobaki wa kukaa hapa duniani,
Maana wakati wa maisha yetu uliopita watosha kwa kutenda mapenzi ya mataifa.
wakati uliopita, mzee ameshuhudia hapa maisha aliyoishi, vifungu vyote vinne vya jana ameviishi.
Amina.
Ameishi kama mtu mwenye kipaji, ameishi kama mtu mwenye ujuzi, ameishi kama mtu mwenye karama za kipepo, miaka miwili kwa mganga, na sasa anaishi kama mtu mwenye karama za Roho Mtakatifu.
Amina. Amen.
Wakati wetu uliopita watosha kwenda kilabuni.
Amina.
Amini napungua kwa sababu mnajiita Wakristo na bia mnakunywa. Mimi nilipoacha niliacha juma. Mimi nilikuwa nakunywa. Na si unavyokunywa wewe. Nilikunywa nikaenda kuangalia kiwandani inatengenezwaje? Kwa nini tunakunywa kunywa? Nilienda Arusha Breweries kama mgeni anayetembelea kiwanda. Nikaona process ya pombe bia kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Alafu nikapewa offer crate hizi hizo hubebi, kunywa tani yako pale. Kwa process niliyoiona kuanzia mwanzo, zile ngano zinavyopondwa na mashine zinageuka kuwa unga unga unachanganywa na maji, inaanza safari mpaka kwenye pipa la kupoozea, inakaa siku 7, inaanza safari kwenda kwenye mitambo mpaka chupa zinavyosafishwa kwa mashine. Nikasema hivi, kwa usafi huu ambao bia inatengenezwa, sitakaa niache bia milele. Kumbe nilikuwa naota ndoto ya mchana. Haikupita muda Yesu akanitokea. Nipe hata milioni 100 hapa, alafu niambie kafundo kamoja tu, bora nizikose.
Amen.
Baada ya kujua uzuri wa Yesu, yale ni matakataka, ni makapukapu. Yaani huyu Yesu, shida watu hawajamjua. Sio kwamba huku tumezuiwa kulewa, tumeruhusiwa kulewa, lakini tulewe nini? Sio matakataka. Waefeso 5:18-19 tumeambiwaje? Tulewe nini? Alafu nakuta watu hawataki. Hatutaki sisi huo ulevi. Efeso 5:18-19.
Neno la Bwana linasema,
Soma, soma.
Tena msilewe kwa mvinyo
Tena msilewe kwa mvinyo, humo mna ufisadi, bali mjazwe Roho, mpepesuke, muimbe, mfurahi, mcheke, mshangilie.
ambamo mna ufisadi, bali mjazwe Roho.
Haleluya! Kwa nini watu wanakataa Roho Mtakatifu? Roho Mtakatifu ni badala ya mapombe haya. Ukimpata huyo una divai njema. Yesu alisema divai mpya kwa kiriba kipya. Siku ya Pentekoste ikashushwa divai mpya, watu wakalewa. Waliowaona wakasema watu hawa wamefanyaje? Wamelewa. Tena pombe hii ni aina mpya, haijawahi kutokea Yerusalemu. Watu wanalewa jioni, lakini hii wamelewa saa 3 asubuhi. Na sisi Roho akishuka hata saa hii watu wanalewa, watu wanaburudika, watu wanabubujika, watu wanaongea lugha wasiyojua, watu wanaimba, watu wanashangilia, huzuni na kuugua vinaondoka. Sema amina kubwa. Sijui kesho iwe ya Roho Mtakatifu tu.
Amina.
Hey, watu walewe Roho. Unajua iko hivi, Kulewa. Lakini tulewe nini? Sio mataputapù. Waefeso 5:18-19. Tumeambiwaje? Tulewe nini? Alafu nakuta watu hawataki. Hatutaki sisi huo ulevi. Efeso 5:18-19.
Neno la Mungu linasema,
Soma, soma.
Tena msilewe kwa mvinyo
Tena msilewe kwa mvinyo, humo mna ufisadi, bali mjazwe Roho, mpepesuke, muimbe, mfurahi, mcheke, mshangilie.
ambamo mna ufisadi, bali mjazwe Roho.
Haleluya! Kwa nini watu wanakataa Roho Mtakatifu? Roho Mtakatifu ni badala ya mapombe haya. Ukimpata huyo una divai njema. Yesu alisema divai mpya kwa kiriba kipya. Siku ya Pentekoste ikashushwa divai mpya, watu wakalewa. Waliowaona wakasema watu hawa wamefanyaje? Wamelewa. Tena pombe hii ni aina mpya, haijawahi kutokea Yerusalemu. Watu wanalewa jioni, lakini hii wamelewa saa 3 asubuhi. Na sisi Roho akishuka hata saa hii watu wanalewa, watu wanaburudika, watu wanabubujika, watu wanaongea lugha wasiojua, watu wanaimba, watu wanashangilia, huzuni na kuugua zinaondoka. Sema amina kubwa. Sijui kesho iwe ya Roho Mtakatifu tu.
Amina.
Watu walewe Roho. Unajua iko hivi, itakuwa hasara. Mataputapu umeacha, bongo umeacha, na nini tena, bia umeacha, mawiski umeacha, alafu ukaambiwa ujae nini na Roho naye huna. Sasa unaishije? Unaishije? Si kwa shida. Roho Mtakatifu ndio furaha yetu. Wakituambia hatuna akili, tunasema wao ndio hawana akili, sisi tuna akili. Wakisema tumechanganyikiwa, ni kwa ajili ya Bwana tuliyemjua. Kuna wakati wanasema hatuna kazi. Kwani sisi hatuna kazi? Kuongea mambo ya mbinguni sio kazi. Wao ndio hawana kazi, sisi tuna kazi. Na kazi yetu ni kumjua aliyetuokoa, ni kumjua mwenye uweza, mwenye uzima, ni kumjua aliyeumba mbingu na nchi, ni kumjua huyu Bwana wa uzima. Haleluya! Unajua ukiokoka wanakudharau sana. Wanasema tumechanganyikiwa. Tungevaa vizuri hivi. Tungevaa vizuri. Kati ya huyu mlokole anayeongea kwa lugha bila kwenda shule, tena lugha za mbinguni, na huyu profesa au nani kwa cheo chako ulichonacho anayekunywa mataputapu akajisaidia hadharani na akatapika hadharani, nani msomi? Nani msomi? Sasa tumechanganyikiwa wapi? Umewahi kukuta mlokole amevaa sketi juu, blausi chini? Tumechanganyikiwaje sasa? Mwambie jirani yako tuna akili timamu. Tikisa na mwingine mwambie tuna akili timamu. Hawa waimbaji kuacha kwenda huko kuzurura, wamekuja kanisani, hawana akili timamu? Wana akili timamu. Dokta na udokta wake yuko kanisani saa hizi, tena anaandika, ana akili timamu. Hatujachanganyikiwa. Nani amevaa soksi moja ili tujue tumechanganyikiwa? Mbona amevaa mbili? Hata kama zimetoboka, lakini ni mbili. Haleluya! Wakati unatosha kwenda kwenye mataputapu, kwenda kwenye sherehe za kidunia yatosha, kwenda kwenye matambiko yatosha, kwenda kwenye mambo ya dhambi yatosha. Sema amina kubwa. Inatosha. Lazima twende.
Na neno. Wakiugua, wakilazwa hospitali, wanaita kwa mbali, "Njoni mniombe." Wakiwa wazima wanauliza unatokea kanisa gani? Hiyo nakwambia kweli. Hata saa hizi unaweza ukamwita mtu uje umuombee akakataa. Nasema hawezi kuniombea, kwani wa kanisa gani? Nenda hospitali. Hakuna mjanja hospitali. Sisi ndio tunatembea utafikiri tuliumba mbingu. Wote wako hoi. Wewe tikisa tu. Kuna yote anataka nimwombea. Wamebanwa. Watu huwa wanabanwa ndugu. Mtu ni mjanja wakati ni mzima. Hospitalini hawaulizi wa dhehebu gani, wanasema na hapa mjini. Ukifika pale uko tayari kuokoka? Lakini kabla nani anataka kuokoka? Anakuambia niondokee hapa. Ndoa maneno yako. Kuokoka ni nini? Akishabanwa. Mzee sasa amesema hapa. Hivi mzee umetushuhudia. Wakati huo unateseka hivi ungekuwa humjui Mungu, alafu mtu anakujia anakwambia uko tayari kuokoka, ungekuwa na maswali? Si hapo hapo. Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, nakuja kwako, nakuja kwako, unisamehe. Hakuna ujanja. Mwisho, hebu sema mwisho. Mwisho. Kuna waliofurahi? Ukiona tunaanza kwenda hivi, maana yake Mungu anatufurahia pia. Ukiona hafurahi jirani yako, ana mashetani. Hakuna jawabu jingine. Wewe ukiona mtu ananuna, ana nini? Na hapa ni kituo cha kutoa mashetani. Walikuja wajeuri kuliko huyo, yametoka. Sembuse huyo. Lakini atapona. Sasa ya mwisho, hebu sema ya mwisho. Maisha ya Mkristo ni kushindana. Munielewe sasa hapa. Kwa nini hamna nyumba nzuri? Kwa nini hamna maisha mazuri? Wapagani wanashindana, Wakristo hawashindani. Wanafikiri Yesu anarudi jioni ya leo. Shida iko hapo. Yesu anakuja, tunaondoka, huondoki. Na msimu huu nao utapita, hujaondoka. Misimu mingapi imepita hujaondoka? Martin Luther alisema hata kama ningeambiwa Yesu anakuja kesho, leo ningepanda mti wa mbao unaochukua miaka 30, nikiwa na imani ya kwamba akichelewa nitavuna mbao zangu. Na wewe hata kama anarudi shambani, twende kazi tufanye, tuwe na bidii katika maisha. Unayesoma soma sana. Tena nyewe wa vijana vijana someni. Ukirudi hapa toa kadi ya benki. Ni mtandao tu, hakuna keshi. Watu wako huko. Sasa wewe unakwepa kusoma. Ndio maana tunaleta mpaka madarasa, watu wasome Kiingereza, vijana wetu wasome Kiingereza hapo. Siku tukialikwa, tukichukua hii kwaya ya yule bwana anahuzunika mahubiri yangu, na hii nyingine, na hii ndio nimealikwa, alafu nasema ofa hii iende wapi? Tunaenda nao. Hawajui Kiingereza, wataimba wimbo lugha gani? Tunakanyaga. Wazungu hawajui unakanyaga. Mimi nawaambia kweli, mimi nimetembea bwana, nimepata neema, nimetembea nayaona. Kwa hiyo shindaneni. Waefeso 6:12, lazima tushindane na mapepo. Pepo sio kuachia. Shindana. Efeso 6:12.
Kwa maana kushindana kwetu sisi
Kushindana kwetu sisi Si juu ya damu na nyama, ni juu ya falme na mamlaka ya giza, wakuu wa giza hili na majeshi ya pepo wabaya na mawakala wa shetani.
si juu ya bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
Kwa nini watu wanaenda kwa waganga wa kienyeji? Kwa nini? Wakristo wamelala. Mganga anakula kuku, mchungaji anakula Chinese. Kwani uongo? Mnakujaga na nini kanisani? Si mia mia? Yaani ukishika 2000 unaweka na kigingi cha mkono ilivyo nzito. Kwa mganga hawaendi na kuku. Ndio maana utakuta magari yameandikwa mtoto wa mganga hatumwi tembele, hatumwi mchicha. Iko hivi, siri iko hivi. Waganga wanajua jamii inahitaji uponyaji. Si nimefundisha jana? Wanatumia karama za nini? Za kipepo. Sisi tunatakiwa tutumie karama za nini? Za Roho Mtakatifu. Kwa nini uzitumie? Tumia watu wapone na jina litabadilika. Ukianza kuponya utaitwa mtumishi wa Mungu. Wewe huoni Manase amefika hapa? Amekalia nini Manase? Kwa nini ametoka huko mpaka hapa? Sifa yake nini? Sifa ya Manase ni mchungaji. Sana ponya. Hata msipoitika si mmepona? Sikupitia mmepona. Sasa uone amehamishwa toka huko mpaka hapa. Leo mhubiri alikuwa nani? Kwa nini ukuwekwa wewe? Karama yake anaitendea kazi. Na wewe itendee kazi. Humu makanisani wakati wa sherehe, wakati wa masemina kama haya, wanaenda kuwazima watu wasio wa Kristo waje wasaidie kupika. Kwa sababu unakuta wao wote hawajui kufanyaje, ila wanajua kuloweka. Kuloweka kila mtu anajua. Hata wewe unajua na mimi najua. Si kuloweka tu kwenye maji ya moto, alafu yanatokota poko poko poko, yanakauka, unatoa. Nani asiyejua? Sasa mpaka tunaenda kuazima kuna shida. Wacha tumalize kwa leo. Kushindana. Maisha ni nini? Maisha ni mashindano. Wakristo amkeni. Wakristo mfanyaje? Kuna watu nafasi yote ikitokea lazima waichangamkie. Iwe serikalini wanaichangamkia. Iwe kwenye taasisi wanaichangamkia. Wakristo hata nafasi za kutoa pepo hawachangamkii. Mimi nazunguka huko. Naambia yoyote aliyekosa kazi, umemaliza form 4, form 6, huna kazi. Mimi hapa ni mjumbe wa Bwana Yesu, tuna kazi za kutoa pepo. Tuna kazi za kuponya wagonjwa. Mafunzo yako wiki hizi tu. 2 weeks tayari. Wiki mbili ukirudi hapo watakushangaa. Miaka mitatu yote unatafuta nini? Kwani unataka kuwa mchungaji? Wiki mbili tu. Wiki mbili unakuwa kama Manase. Hata Manase hajawahi kukaa wiki mbili mfululizo. Siku tatu, siku ngapi? Lakini ana viwango. Kwa wote ambao mnatafuta kazi, tunayo kazi ya kutoa pepo. Nisaidie kumwambia jirani yako kazi imepatikana. Tukatoe pepo. Una suti utapata suti kwa kutoa pepo. Wagonjwa wakishaanza kupona ndugu, wewe kwa mganga huoni magari yanaenda? Hayapaki magari pale. Hawaendi wasomi, hawaendi matajiri. Wewe ukianza hawatakuja. Wewe tu unachelewa. Jiamini, jiaminishe. Mganga hata nyumba yake, hebu angalia nyumba ya mkurugenzi wake imeishia hapo.
Mkurugenzi wangu inafika mpaka huko. Unaogopa nini? Anzeni kazi. Kuponya wagonjwa, kutoa pepo. Hizo kazi tunazo. Tunaanza kozi mwezi wa pili. Uliye tayari njoo. Ya tatu, kuhubiri injili kwa mataifa. Zipo. Tena nyinyi mnaojua Kiingereza ndio tunataka. Tukikupeleka Uganda unacharaza injili. Hapo Kenya unacharaza injili. Sikilizeni nyinyi wa Tanzania. Tumieni na hii. Ili wiki nilitakiwa niwe Kenya, Kisumu, kufundisha madaktari wa theolojia masomo haya, hawana haya. Nikawafundisha wakahubiri mataifa. Sasa mimi kama kweli umemaanisha, njoo usome.
Amina.
Utapewa udaktari kwa kutoa pepo. Kwani udokta ni nini? Sikuwa na akili nyingi kuliko wengine. Kwani nini maana ya udokta? Kwani udokta ni nini? Mimi sijasoma. Nilisoma theology nikawa doctor wa theology. Juzi nimeipata ya kupewa tu. Kwa nini? Nilifundisha hao kulima maparachichi. Kule Singida nilifundisha kufuga kuku, kuvaa vizuri, kuoga mara 2 mpaka 3 kwa siku. Unafikiri nakutania? Mnafikiri nawatania? Nimepata udaktari kwa hivyo kusuluhisha migogoro nchini Kongo, mambo ya vita nchini Kongo. Nimesuluhisha migogoro Burundi, nimesuluhisha migogoro ya kivita Rwanda. Nimeenda wapi? Mwezi wa ngapi tulikuwa? Mwezi wa 9 Malawi. Mwezi wa 9 kambi ya wakimbizi. Ile narudi tunaambia unapaswa kuwa daktari. Tulikuwa na huyu bwana. Yeye hakupata udaktari maana badala ya kupiga picha yeye anakaa. Mimi nimeubeba. Shindana mpaka ufike mahali unatakiwa. Haleluya! Andiko la mwisho, hebu sema la mwisho. Soma Mwanzo 49. Tunaenda kuomba na hilo. Uko tayari kuomba? Pokeeni roho ya ujasiri leo. Uwe shujaa kama Yoshua. Uwe jasiri kama Simba. 49:19.
49:19.
Tunamalizia hapo.
Gadi jeshi litamsonga,
Gadi jeshi litamsonga,
lakini atawasonga wao mpaka visigino.
lakini yeye atawasonga mpaka visigino. Inatosha. Gadi ni mmoja watoto wa Yakobo. Sifa yake ni hii. Watamsumbua sana, lakini yeye atawasumbua mpaka watainua visigino wakimbie. Leo unapokea upako wa kumkimbiza mchawi. Sio mnaishia kuombaomba. Omba mpaka wakimbie. Daudi hakukimbiza majeshi ya Wafilisti, hawakuiangamiza. Wewe umekimbiza wangapi? Badala ya mchawi kuhama mtaa, unahama wewe. Hujakimbiza. Uko upako wa ujasiri wa kumsonga mpaka akimbie. Unielewe, ndio nataka kumalizia hapo. Gadi jeshi litamsonga. Mwambie jirani yako, na mimi wamenisonga sana. Mwambie walinisonga sana. Sasa watanikimbia. Nikupe mfano wa Yesu tu. Yesu alisongwa. Wanamfunika macho. Wanampiga nini? Makofi. Hapo anamwambia, tabiri. Wewe si nabii, tabiri, nani kakupiga? Au kumtemea mate? Au kumtemea? Taji ya miiba?
Mfalme akamtemea na mate. Maaskari nao wanajifanya kumsujudia. Hawajui katika ulimwengu wa roho jamaa anaanza kuwasonga.
Amen.
Walimsujudia, wakapiga na saluti. Yesu alitabiriwa atazaliwa mfalme wa amani. Huwezi ukawa mfalme bila kufanyiwa matendo ya kifalme.
Amina.
Nataka mtu anielewe hapo.
Amen.
Huwezi ukawa askofu bila kuvikwa yale mavazi ya uaskofu na ile kofia na ile fimbo na ile pete na ule msalaba. Wewe sio askofu. Lazima hayo matendo yafanyike. Na Yesu ili awe mfalme, mfalme alimvika. Kwa hiyo siku Yesu amekufa, kibao kiliandikwaje? Yesu mfalme wa Wayahudi. Wakakimbia. Mheshimiwa Jaji Mkuu, umekosea. Ehe, andika hivi, alisema eti yeye ni mfalme. Sasa huyu Pilato alijua Yesu ni mfalme kwa sababu mfalme Herode kamvika lile vazi.
Amina.
Alafu ni mfalme wa ajabu, hana kofia ya nguo, ana kofia ya miba, taji ya miba. Mfalme asiyesogelewa. Ndio maana ufalme wake hata jua lilimjua likazimika,
Amen. Amen.
na nyota zilizimika. Hajawahi kutokea mfalme kama huyo. Yesu akawa mfalme. Wakambebesha msalaba tena, tesa, piga mijeledi mpaka anaanguka, anainuka. Katokea askari mmoja, sio alipata ufunuo, akamwona Simoni Mwafrika anapita, wewe kuja saidia msalaba. Akabeba msalaba. Wakati huo Yesu amesongwa. Ukisikia mtu amewekwa kwenye kona, Yesu alikuwa kwenye kona. Gati jeshi litamsonga, lakini yeye atawasonga mpaka kisiki. Yesu alitulia tu msalabani. Wanadhihaki, hey, anamuita Elia. Yaani hata wasioropoka siku hiyo waliropoka. Yesu ikafika saa ya kuwasonga. Hebu sema ikafika saa. Mwambie jirani yako, na mimi saa yangu ya kuwasonga imefika. Ghafla jua likazimika. Jua lilipozimika, wanaangalia saa 9. Wanasema ni kwa sababu ya huyu jamaa. Sasa kumshusha hatumuwezi, na pa kukimbia hatuna. Wakati wanajadiliana nini kimetendeka, umeme ukizimika, si huwa mnapata shida? Wao.
Pale. Lakini wanayemlinda ni saa yake ya kuwasoma. Kuna anayenielewa? Hata kama wamekusimamia na uchawi wao, ni saa ya kuwasoma. Hata kama wamesema utainuka, sasa unaenda kuinuka. Hata kama wamesema wewe takataka, sasa watakuona ni wa maana. Uwe jasiri kama Yesu, uwe hodari kama Yesu, uwe shujaa kama Yesu. Wamelinda lile kaburi, wanalinda kwa ujuzi wote na umakini wote. Ghafla, mwambie jirani yako ghafla. Ujue kusema ghafla. Hapo sasa ni ghafla. Malaika anatoka mbinguni, sura yake ni radi. Au mnasomaga vipi? Sura yake ni umeme, radi inapiga paa, mavazi yake yanametameta, hauwezi ukayakazia macho, utapofuka. Ni zaidi ya theluji ya mlima Kilimanjaro.
Fikiria kuishi. Yaani mganga anakula mbuzi na kuku. Wewe Chinese, mchicha, mlenda, dagaa, na kwa aibu ukate hata vichwa. Eti ukikata vichwa mboga itapungua. Mwambie jirani yako, mimi nimebadilika. Wacha nimalize nilichotaka kuambia. Wachawi wameambiwa hivi. Mwambie jirani yako, wachawi wameambiwa hivi. Eti wao ndio nguvu namba moja na shetani wao. Alafu eti nguvu ya Ukristo ni namba 2. Sisi tunakataa. Maandiko yanasema nguvu ya Yesu ni namba moja. Na mimi namba moja. Haleluya! Mchawi hakuachi mpaka umemsoma.
Amen.
Nataka uelewe.
Amen.
Kila siku wanakagua. Moja ya eneo wanaposhughulika wachawi pasta ni njia panda. Wanaenda wanapasua pale, wanamwaga madawa. Alafu wanaangalia wanakijiji wamepumbazika. Wakiona kuna watu wamejanjaruka wanarudishia tena. Kwa nini? Wako kwenye kanuni ya kukusonga. Sasa kawasonge mpaka kisigino. Wasonge mpaka wahame kwenye mtaa wako. Wasonge mpaka wahame hapo ulipo. Wasonge mpaka wakupishe. Wasonge kwenye biashara yako. Wasonge kwenye kazi zako. Wasonge kwenye mambo yako. Imekuwa na imekuwa na imekuwa. Sema amina. Funika macho, sema Bwana Yesu. Ongeza sauti kwa ujasiri. Bwana Yesu, wamenisonga sana kwa kunidhihaki, kwa kunicheka, kwa kunikwamisha, kwa kunidharau, kwa kuninyanyasa. Leo nakataa kwa jina la Yesu. Nainuka nikiwa shujaa, nina upako wa kuwasonga wao mpaka wanikimbie. Natangaza kuanzia leo ninawasonga mpaka kwenye visigino. Navaa ujasiri, navaa ushujaa, najaa uhodari, nasimama sasa ili niwasonge. Nawasonga, nawasonga, kulia na kushoto, mbele na nyuma, ninawasonga. Anza kusema maneno juu ya huyo, anza kusema maneno juu ya huyo, huyo aliyekunyanyasa, huyo aliyekushambulia. Tuma neno, tuma neno. Anza.
Promover TV, a home of testimonies.